Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio sarafu.
That is the currency for As I give an example, if you have the dollar of this world, currency,
Kama nilivyowapa mfano, ukiwa na dola ya dunia hii, sarafu ya Kenya hii au ile ya ulimwengu wote,
or the dollar of the world, you feel you're very much safe.
unajisikia niko salama. Uko salama, utajiri wa dunia hii, chochote kizuri unajisikia nitakipata,
You are safe because anything good in this world, you can acquire it.
lakini wema wa Mungu huwezi kuipata kwa sababu una sarafu.
But you can't attain the goodness of God because you have dollar with you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi za Mungu sarafu yake ni imani, kuwa na hakika na ahadi za Mungu.
The promises of God, the currency is faith. Being certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupeni kwa ufupi chorus.
A chorus, please.
Nasikia sauti ya Yesu.
Ikiniita mwanangu njoo, bila kuchelewa,
Nasikia sauti ya Yesu.
sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo,
Mimi nimulikiwe,
one mlikiwe, one mlikiwe,
mimi nimulikiwe,
ajabu Bwana
mimi nisamehewe,
one.
mimi nisamehewe, nisamehewe, mimi nisamehewe, nisamehewe. Oimba nasikia sauti ya Yesu. Mimi nimlikiwe, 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 naona maajabu. Mimi niokolewe, niokolewe, naona maajabu Bwana akiokoa. Niokolewe, niokolewe, naona maajabu Bwana. Mimi niinuliwe, niinuliwe, naona maajabu Bwana akiinua. Niinuliwe, niinuliwe, naona maajabu Bwana. Mimi nibarikiwe, nibarikiwe, naona maajabu Bwana akibariki. Nibarikiwe, nibarikiwe, naona maajabu Bwana akibariki.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Akawauliza, je, mnaamini mimi naweza kufanya hili?
He asked them, believe ye that I'm able to do this?
Wakasema naam.
They said, yeah.
Mnaamini mimi naweza kufanya hili?
Believe ye that I'm able to do this?
Huwezi kuja kwa Mungu na dhiki ulio nayo, waja kwa kawaida ya maombi, lakini moyoni ujaliwe kuona Yesu Kristo, Bwana Yesu, hili anaweza.
You can't come to God with the problem you have. You come for the normalness of the prayers, but in your heart be enabled to see Jesus Christ, the Lord Jesus. He's able to work on this.
Hakika hiyo, hakika hiyo ndio utaona ukiombewa Bwana anafanya.
That certainty, and that certainty, that's when you will be prayed for, the Lord will do something.
Ndio utaona ukiomba Bwana anafanya.
When you pray, the Lord will do something for you.
Narudia kusema hicho ni kipawa.
I repeat saying that is a gift.
Ni kipawa cha Mungu.
It's a gift from God.
Ni kipawa cha Mungu, na ndio sarafu ya Mungu.
It's a gift from God. And that is the currency of God
Ndio iliyofanya manabii washinde, waokolewe na moto unaongezwa mara 7.
that made prophets to overcome and be saved from the furnace.
Kipawa hicho ndio kilifanya Ayubu aregeshewe marudufu.
That is the gift that made Job to be restored doubly.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
To God should you get good things and never encounter bad times.
Bwana ulinipa, Bwana umechukua, Jina lako litukuzwe.
Lord, you gave unto me. Lord, you've Taken away from me. May your name be glorified.
Moyo huo, kipawa hicho, moyo huo wa tumaini, tamani Bwana nijalie uthabiti huo, tamini nijalie uthabiti huo.
That heart and that gift, that heart of hope, desire the Lord to enable that certainty. Enable me that firmness.
Kazi ziko, biashara ziko, amani iko nyumbani mwako, haijalishi kuna changamoto gani.
Jobs are there. Businesses are there. And there's peace. It doesn't matter the challenge you have.
Lakini je, unaamini Mungu aliyeniunganisha na mke huyu na mume huyu?
But now, do you believe God who joined me to this partner here?
Hata ijapokuwa leo tuna maisha yaliyo na changamoto nyingi, lakini aliyeondolea yule na aliyeponya yule
Though today we have challenges in life, but whoever took away from that person and whoever healed that person,
ataniokoa na mimi nami.
he shall save me too.
Maana Yesu ni yule jana.
Because Jesus is the same yesterday.
Ujaliwe kuona hivyo,
Being able to see that, they shall be yours tomorrow, be it a day after tomorrow, next year.
vitakuwa vyako kesho, ni kesho kutwa, ni mwaka ujao, yako ya kungoja na yako ya leo, ya kesho, ya wiki mbili, ya mwaka, kwa aminie.
They are there to wait, and they are there today, tomorrow, 2 weeks maybe, and a year, to one who believes.
Mimi tabu zilifanana, hazitaondoka, zitakaa na mimi milele.
Problem sounded, they'll never go away from me.
Lakini kwa kusikiliza watu wa Mungu na maonyo na kutubu na kukubali na kungoja, kama mke utoroka mume, angetoroka mwana wa watu.
But through listening to the men of God and the warnings and repenting and accepting and waiting, if a woman can run away from a man,
Tabu, njaa, magonjwa, shida, silali usiku kucha, ile amani hamna.
my wife would have packed and left. I could not sleep the whole night. There was no peace.
Lakini Bwana akamtia nguvu kuwa karibu na wahubiri.
But the Lord strengthened her to be close to preachers.
Nyumbani kwangu kuna tabu, ikafanya hata wazee wa kanisa wananiita, Rimba uko wapi?
At my home, there are problems. The church elders used to call me here. Where are you, Rimba?
Missionary anauliza, je, umepona?
Missionary is asking, are you healed?
Natafutwa niombewe nipone,
I was sought and be prayed for and be healed.
maana Mungu anaona sina mawazo mengine ndani ya moyo wangu.
Because God is saying, I don't have another option in me.
Kama ni hirizi nilivaa,
Be charms, I wore them.
kama ni vidonge nimekunywa,
Be tablets, I took all of them.
tumaini langu liko kwa Mungu.
I only had hope in God.
Sijazuiliwa kwenda kokote kule, lakini imani yangu iko kwa Bwana Mungu, ndiye naye mtumaini.
I was not stopped to go anywhere whatsoever. But I only believed in the Lord Jesus. That is the one I hope in.
Ijapokuwa nilikaa muda na changamoto hizo, leo Mungu wa mwanzilishi amedhihirika.
Though I stayed for a while, with those challenges, today God of the founder has manifested himself.
Hata wewe nawe ukiamini, Bwana atafanya, maana yeye yule jana na leo na hata milele.
You too, once you believe, the Lord will make it Because the same yesterday and today and even forever.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, unaona watu wako Bwana, mioyoni mwao wengi wamefika mahali kukata tamaa, maana wamefikia katika changamoto, wakakosa imani, wakakosa subira, wakakosa tumaini. Ndio maana shetani anawahangaisha, maana tumaini limewaondokea. Na wewe ni yule jana, leo na hata milele. Kijana yule una ahadi njema kwake, msichana yule una agano njema kwake, mama yule una agano njema kwake. Maisha yale yaliyo ya changamoto nyumbani mwake, wewe una ahadi za kuyaondoa na kumpa maisha ya amani. Lakini angalia, amejaa vita na mumewe, anatukana mumewe kwa sababu ya changamoto zile, kwa sababu amekosa karama ya imani moyoni mwake, amekosa tumaini moyoni mwake. Na wewe unamtarajia katikati ya changamoto zile awe na amani. Umba Baba aliye hapa, kila aliye nje, ukaponye shaka, umjalie kila mmoja kipawa cha imani, kipawa cha imani, kipawa cha imani. Hiyo ndiyo karama uliotupa kufikia ahadi zako. Ulituitia mema, ahadi zako ni za kweli kwa aaminie. Ukawauliza, mnaamini mimi naweza? Kila mmoja moyoni mwake kuumbike neno, naam Yesu unaweza, naam Yesu unaweza, naam Yesu unaweza, naam, iumbike ndani ya kila mmoja. Sante Mungu wa mwanzilishi, uliyeanza vyema kwetu, ukadhihirika kwa nguvu nyingi. Tumeona wokovu wako kwa nguvu nyingi. Tumaini hilo, hakika hiyo iumbike ndani ya aliye hapa, aliye nje, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, wewe uliye hapa, uliye nje, unapokuwa na sarafu, dola, nini, wasikia mimi maisha ya duniani, huoni kuna jambo litakushinda. Basi ufalme wa mbinguni nao Na ahadi za Mungu nazo sarafu yake ni imani. Anasema pasipo imani huwezi kupendeza Mungu. Amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuchelewa kupata kitu sio kukosa. Ni umechelewa lakini hujakosa, so long as unaamini. Imani ni kuwa na hakika. Hayako uone nitapata. Tabu ziko pale uone Mungu ni mwaminifu. Na huo ni moyo Mungu akuumbie. Tamani hivyo. Kila mmoja kwa kinywa chako mwambie Bwana, naja kwako mchana wa leo.
Everyone in his mouth, tell the Lord, I'm coming unto this afternoon.
Nimekosa agano lako moyoni mwangu, kuumbike ndani mwangu na kuomba moyo uaminio, sarafu hiyo iumbike moyoni mwangu, karama hiyo niumbie moyoni mwangu, kipama hicho kiumbike ndani mwangu, kipawa hicho Bwana, kama ulivyompa Shadraka, Meshaki na Abednego, kipawa hicho ulichompa Ayubu, kipawa hicho ulichompa
I've missed your covenant in my heart. To be created in me, I ask you. A heart that believes, that currency to be grounded in me, that gift created in me, and that gift to be created in me. That gift, Lord, as you gave to Shadrach, Meshach, and Abednego, that gift that you gave to Job, that gift that you gave
missionary baba yetu na mama yetu, kuanza kanisa katika hali duni.
missionary, our founder father and our founder mother, starting the church in a very low state.
Leo wametuachia urithi, wamekaa kwa madebe ya samli.
Today, they've given us all this inheritance. They were seated on the teams.
Leo sisi tunakaa viti vya heshima.
Today, we are seated on the chairs, honorable chairs.
Waliyaona hayo kwa imani.
They saw this by faith.
Umwambie Bwana, nijalie moyo huo ili nifikie ahadi zako.
Tell the Lord, enable me that heart so that I attain your promises.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Ni wewe wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu wa kuokoa Baba. Jalia kipawa hicho kiumbike ndani ya vijana, kwa wasichana, kwa kina baba, kina mama, walio hapa, walio nje. Umba kipawa hicho Bwana. Yesu Kristo ni wewe yule jana, leo na hata milele. Umba Bwana kipawa hicho kwa watu wako Bwana. Ngao ni imani Bwana. Ngao ni imani ya kurithi ahadi zako dunia hii Baba. Imani uliyompa Ayubu, imani uliyompa Shadraka, Meshaki na Abednego, hata moto umewashwa mara saba. Baba, tujalie ngao hiyo leo hata kufikia agano hili. Baba, ni kwa imani. Umba kipawa hicho kwa watu wako, ukaponye woga, shaka, uponye watu wako Bwana. Shaka, woga, uponye watu wako Bwana Yesu. Shaka, woga, uponye watu wako Bwana. Uwajalie ngao ya imani. Uwajalie Bwana ngao ya imani. Shetani asiwatishe. Wawe thabiti katika imani. Wawe thabiti katika imani. Wawe thabiti katika imani, ili wafikie ahadi zako. Wafikie Bwana ahadi zako Bwana. Wafikie Bwana ahadi zako Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba, tukushukuru. Wafikie Bwana ahadi zako, Mungu wa mwanzilishi, za uzima, za baraka, za biashara kubwa kubwa, ni kwa imani Baba. Ni mitaji ya kazi, ni kwa imani Bwana Yesu. Mioyo yao iumbike kukuona wewe unaweza. Mioyo yao iumbike kukuona wewe Yesu unaweza. Maana wewe ndiwe ngao Bwana. Kila mmoja moyoni mwake kuumbike macho yaonayo wewe unaweza. Shetani ametia shaka na hofu, iwaondokee Bwana Yesu. Kila mmoja umjalie moyoni mwake, Bwana Yesu, kukuona wewe unaweza. Kukuona wewe unaweza Baba. Kukuona wewe unaweza Bwana. Kukuona wewe unaweza Bwana Yesu.
Kukuona wewe unaweza Bwana Yesu. Mdogo kwa mkubwa apewe imani hiyo ili afikie kupata haja zake Bwana. Kukuona wewe unaweza Bwana Yesu. Kukuona wewe unaweza Bwana. Kukuona wewe unaweza Bwana Yesu. Kukuona wewe unaweza Bwana. Uliwauliza, mnaamini mimi naweza kufanya hili? Wakasema naam. Wakasema naam. Wakasema naam. Wakasema naam. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Bwana Mungu wa mwanzilishi kuwajalia mioyoni mwao jicho hilo kusema naam, wewe unaweza Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, maana hiyo ndio ngao hatuwezi wenyewe chini ya jua kushindana na mwovu shetani, ni kwa imani. Hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho.
That we've closed our eyes. That we've closed our eyes. The way we've closed our eyes, your heart desire, we put our hands together.
Haja ya moyo wako tuweke mikono pamoja. Pale ulikuwa na shaka,
Whenever you have the doubt,
waja kweli kwa maombi, lakini ndani una shaka,
you come for prayers, but you are doubting in you.
una elimu
You have the knowledge
uliingizwa moyoni mwako, hiyo shida waiona kubwa, lakini wamwendea Mungu kwa kawaida ya maombi,
that was imparted in you. You feel the problem is bigger for you, but you are going to God for the normals of the prayers.
huoni Yesu ni muweza.
You don't see Jesus is able.
Una elimu, kazi hupati.
You have the education, you don't have employment with you.
Amini la Mungu linasema utakula kwa jasho.
Believe in the word of God that says, you will eat out of your labor.
Alisema mwanadamu atakula kwa jasho.
He said, humankind will eat out of labor.
Mungu aliyesema nitakula kwa jasho,
God, you said, I'll eat out of my labor.
mimi sitaki kuiba wala kunyang'anya mtu.
I don't want to steal or rob anybody.
Nipe kazi Bwana, nile kwa jasho, nilee nyumba yangu, Bwana atakupa.
Give me an assignment to do. I keep my house. The Lord will give unto you.
Sante Baba, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Umeona shetani ametia shaka kwa watu wako. Maombi yamekuwa kawaida, kukimbilia maombi imekuwa kawaida, lakini moyoni mwake ndugu yule dada yule ameingia shaka na hofu, hana kuona wewe unaweza. Uliwauliza, mnaamini mimi naweza kufanya hili? Mhubiri anaamini na ni yeye aamini. Sante Bwana kwa kipawa hicho. Ninakusihi Baba Mungu wa mwanzilishi, unajua kazi haja za ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje kote duniani, wavulana kwa wasichana, wazee kwa wamama, wenye elimu na wasio elimu, wakulima kwa wenye biashara, kila haja ya moyo, kila haja ya moyo popote pale ulipo duniani hapa, kama umekuwa pamoja nasi, Mungu wetu ameona haja yako, mimi sijui ile haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu ile haja ya moyo ambayo umesema naam, wewe unaweza Bwana Yesu. Na moyoni umeondoa shaka, umeumbika kuwa na hakika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, pokea haja ya moyo wako. Ni ndani ya mwili ule, ni ndani ya viungo vile. Pale umeona, umeumbika hakika Yesu anaweza. Kiwa alifufua Lazaro ameoza siku ya 4. Umeumbika hakika hata kuoza kwangu huku Yesu anaweza. Kwa imani yako, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa imani yako. Kila haja ya moyo ni mtaji. Kila haja ya moyo ni uzima mwilini mwako kwa mwanao. Kila haja ya moyo ni uzazi, ni kuolewa, ni kuoa, una mahari, na moyoni una njaa ya kutorosha. Njaa yako ni kupata mahari, uoe kwa njia ya heshima, iwe utukufu kwa wazazi wako. Kwa imani yako mulango ufanyike wa kupata mahari kwa jina la Yesu.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Wewe mwenye imani ya kuoa, si kwa kutorosha au kwa kutoroshwa, una imani ya kuolewa kwa njia ya heshima kwa Mungu, baba na mama apate utukufu. Agano hilo watamani litimie kwako, haijalishi una miaka ngapi, mradi njaa yako ni hiyo, unaamini agano la Mungu hilo na kutaka kwako ni huko, kwa imani yako pokea haja ya moyo wako, kila haja ya moyo. Ni kazi, ni mtaji, ni biashara gani iliyoanguka wataka iinuke. Bwana akusamehe kilichofanya ianguke, na kwa imani yako uinuke kwa jina la Yesu. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi. Ni madaraka gani? Pokea kwa jina la Yesu. Uliye hapa, uliye duniani kote, wewe ambaye umejaliwa kuamini. Mungu wa mwanzilishi, asante kutimiza kutenda. Asante Baba kutimiza kutenda. Tumwambie Bwana asante.
Let us tell the Lord thank you.
Kila mmoja mwambie Bwana asante.
Tell the Lord thank you.
Mwambie Bwana asante kutimiza haja ya moyo. Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Ninakushukuru Bwana Yesu kutembelea watu wako walio hapa, walio nje, kuwatimizia haja za mioyo yao popote pale alipo duniani. Bwana, ni madaraka kazini, asante kumtimizia. Ni mashamba natafuta, asante kumtimizia. Ni mizigo ya madeni, asante kufanya mlango wa kuyalipa, maana hukumuitia mizigo Bwana. Ni uzima mwilini mwake, asante Bwana kutimiliza. Nakushukuru, nakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante Mungu wetu kutenda, kutimiza. Ni kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Asante. Amen. Asante. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed,
Tunaamini Mungu wetu ametimiza.
we believe our God has fulfilled.
Hata mimi naamini ametimiza kwangu kwa jina la Yesu.
I also believe he has fulfilled unto me in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed,
Hatukuitiwa kupotea.
we were never called to perdition.
Mungu anataka ajitukuze maishani mwetu.
God wants to glorify himself in our lives.
Na naamini ametukuka
And I believe he has glorified himself.
na atafanya kwa jina.
He has been.